True Story.
Maisha jela si mzuri.
Nakaa ndani ya jela miaka na miaka.
Mambo ni mawili, yes or no.
True Story.
Kurudia tu kosa ndiye kosa.
True Story na Melody Sinzore.
Sauti yangu iko sawa. Ehe, unasema sasa unatoka pale, umetoka msikitini.
Sio msikitini hapo hivyo kidogo.
Yes. Yes.
Nikapatana na huyo mtu alikuwa ni wa Madiwa hivi, mtu mzima tu hivi, lakini anakaa mlevi zaidi ama akaanza kutaka kuniibia tena, na mimi hata sina kitu sio, bado nilikuwa na mawazo kwa akili kwa ajili mamangu ni mgonjwa bado ako na ugonjwa fulani hivi.
Eh. Eh. Mm. Eh. Pole. Mm.
Sasa nilikuwa na mwaza mamangu, yani vile nitapeleka kitu huko hivyo kwao nyumbani.
Mhm.
Huyo jamaa naye nilikuwa na mia hapo hivyo anataka kuniibia mpaka hiyo nini.
Mm.
Haya, nikajipata tu yani hasira imepanda.
Mm.
Uzuri hapo kuna mama fulani tu anauza hapo hivyo tu kwa kibanda.
Mm.
Nikajipata nimefika mpaka hapo hivyo na nimechukua kisu.
Uh-huh.
Nikamchoma tena kisu ya shingo kibahati mbaya.
True Story.
Yaani yule bwana mmekutana barabarani, yeye ni mlevi na wewe ndio huyu.
Na ni mwizi.
Na mtu anaweza akasema basi labda wewe ndio ulikuwa unataka kumwibia.
Si mimi, hata watu wenye walikuwa hapo hivyo wenyewe waliona. Mimi hata hakuna kitu yake yenye niliguza.
Uh-huh.
Yeye ndo alikuwa sana ananinyang'anya.
So yeye alikuwa anataka kukuvamia.
Alikuwa anataka tu kunivamia tu achukue kenye ninayo nini. Mimi Mungu akanisaidia na nguvu na uwezo ikabidi nimekatana nikachukua mpaka kisu hapo ngajipata nimemdunga kibahati mbaya.
Wakati unachukua kisu kwa mama mboga, mama wa kibanda, wewe ulijuaje kisu yake iko wapi? Uliifikiaje?
Inakaa tu inaonekana tu hapo.
Kulikuwa na mwangaza, kulikuwa na watu.
Kulikuwa na stima na bado kuna watu, ndo watu sasa hivi wanatoka hata msikitini wengine.
Uh-huh.
Ni wale wa mama wa kuuza mboga tu hapo hivyo na nini.
So wewe ukachukua kisu
Nikajipata nimemdunga tu hiyo.
ukamdunga. Ukamdunga wapi?
Nikamdunga hapa hivi kwa shingo kibahati mbaya.
Kisha
Pombe ilishuka akashtuka, akakimbia zaidi akipiga nduru design, pole sijui ati nini nini.
Mhm.
Mimi nikaangalia, ikabidi nimejipeleka mwenyewe mpaka police station tu tena.
Ukajipeleka mwenyewe police station baada ya kumdunga.
Nikajipeleka mwenyewe. Alitoroka akakimbia. Nikaenda nikasema nimefanya kibahati mbaya, kuna mtu alikuwa anataka kuniibia pale kwa wale wa mama na nimemdunga hivi kisu na hivi na amekimbia kwa ajili ni mwizi na ni.
Mm.
Akaniambia hebu ngoja kwanza, acha tufike mpaka hapo kwanza tujue kama ni ukweli ama tupate hiyo uchunguzi yako.
Uh-huh.
Wakienda ile hatukuonana ama nini, ikabidi watanipata kesho yake.
Uh-huh.
Mimi wakaniachilia, wakaniambia tulia, si tunatafuta tu uchunguzi hapo.
Okay.
Kesho yake ndio tukienda kupatana, ikabidi tena wakanitumia wengine wanne.
Mm. Mhm.
Ndio tangu hapo hivyo nikaletwa huku. Kuletwa huku nao mimi nilikubali kesi.
Mhm.
Nilisema tu ukweli kwa ajili mimi ndo nilimchoma kisu huyo jamaa.
Uh-huh.
Na hajai kuja hata kotini tena ama nini.
Mm-mm.
Sababu nilikubali kesi ikabidi wamenifunga tu kifungo.
Umekufunga muda gani?
Walinifunga mwaka moja na miezi 5.
Mwaka moja miezi 5. Kwa kosa la kumdunga mtu kisu. Na aliyedungwa alienda?
Alienda yeye hajairudi.
Ah.
Alikuwa ni mwizi tu, wale waizi walevi wa hapo hivyo Madiwa. Sasa hajai kuja hata kwa ajili anajua akikuja yeye bado ni mwenye kesi atabakia bado hapo.
Uh-huh.
Sasa yeye ndo hajai kuja tena ama nini, ikabidi mimi nimefungwa huku na nikaambiwa iko sawa, acha sisi tujaribu kutafuta huyu mtu tuone vile hali yake yuko ama nini, tutakuelezea vile atakuwa.
Mhm.
Sijaipata ripoti yote tangu hiyo siku mpaka wa leo.
Ya Rabbi. Hata haujui kama kumdunga ulimdunga vibaya kiasi gani. Haujui kama yuko hai ama aliaga.
Sijui yani, siwezi kueleza hata zaidi.
True Story.
Ila wasema wewe ulimdunga kwa shingo.
Mi nasema tu mimi nilichukua tu nimemdunga tu hivi tu na nikaitupa tu.
Na ukatupa hiyo kisu hapo. Pole.
Hapo hivyo hivyo ndo niliweza kufanya. Tangu hiyo siku ndo nilijipata tena nimeletwa huku, wazazi wangu wote wakasikia vibaya wakalia nini.
Uh-huh. Mhm.
Nikawaambia tu lakini pole ni kupenda kwangu na nini, lakini nimelearn lesson, sitafanya tena kitu kama hiyo. Wacha tu nijaribu tu niweze tu kulearn lesson tu hapa vitu kidogo.
Mm. Yes.
Kwa ajili nilipewa mpaka probation officer aweze kunioji na angeniachilia.
Unasema Mhm. Mhm.
Lakini sasa unapata mimi nilikataa ile. Nilisema tu acha tu niwekwe hapa hivi ndio nijue makosa yangu na nini na nini, niweze tu kuendelea hivi. Kwa ajili hata Mungu ana sababu mbona amenileta.
Mm. Uh-huh. Unasema pia mama ni mgonjwa. Mama ni mgonjwa, yuko wapi?
Mama yuko nyumbani
Nyumbani hapa Nairobi ama Reserve?
Nairobi hapa Majengo.
Majengo. Anaumwa nini?
Yaani mpaka hata nashindwa vile. Ni mgonjwa yani.
Pole.
Ni mgonjwa wa zinaa tu hii tu kibahati mbaya.
Pole. Oh, pole sana.
Na sie peke yake, mpaka ndugu yangu, na ndugu yuko hapa mpaka sasa.
Ameshikwa?
Na nimejaribu kumkanya huyo, nilimkanya kidogo lakini ameelewa sasa.
Yeye alishikwa kwa lipi?
Alishikwa tu mambo tu na bangi.
Kwa kosa lipi? Mambo na bangi. Mdogo wako ama mkubwa wako?
Mdogo wangu.
So mko naye gerezani hapa?
Lakini sasa ako na ID. Ni mkubwa.
Oh, ya kiumri ni mdogo wako lakini ni mtu mzima, amefika 18.
Ni mdogo wangu.
Yeye naye alishikwa kwa sababu ya bangi. Yuko hapa pia.
Yuko hapa. Nikipata chakula nampelekea ama nini. Kwa ajili pia ni mgonjwa hivyo hivyo kama mamangu.
Pia ni mgonjwa. Ugonjwa la zinaa unamaanisha yuko positive?
Ni dawa hata wanatumia hapo.
Anatumia dawa. Pole sana. Katika kuja hivi anaruhusiwa kuja na dawa, tembe zake hapa anapewa kila siku na meza.
Hauruhusiwi kuingia nazo, lakini utapewa hospitali.
Okay, lakini ziko pale kwa Oh, okay.
Kwa ajili ya wakosi.
Hawakosi. Kwa hivyo wanaenda na meza tembe yake kila siku. Pole sana. Pole sana. Natumai kwamba umejifunza na kwamba unajikuta kwamba una majukumu hata zaidi tofauti na watu wengine.
Zaidi. Kweli.
Lazima uhangaike mamako apate chakula, manake pia wanaotumia dawa wanapaswa kula vizuri.
Kweli.
Kikubwa sana ambacho huwa kinawasaidia ni kupata chakula.
Kweli.
Kwa lazima uhangaike mama apate chakula, lazima uhangaike ndugu yako pia apate chakula.
Kweli.
Na ninapenda sana kwamba unasema wewe umerekebika, haujajutia kuja hapa.
Sijajutia kuja hapa. Nasikia furaha hata kuja hapa kwa ajili bado nimeweza kuongeza elimu zaidi kidogo kwa mambo mingi. La, Mungu ni mkubwa.
Mungu ni mkubwa.
Lazima atasaidia.
Atasaidia. Asante sana ndugu yangu Abdullah Bob Wangechi. Nashukuru sana kwa kubali kuongea nami ulivyonipokea nilipoingia.
Sawa.
Asante.
Karibu mama.
Nakutakia kila laheri.
Pia na wewe mama zote.
Mwezi huu wa Ramadhani pia Mungu akusikie na apokee dua yako.
Kweli.
Asante. Anaitwa Abdullah Bob Wangechi, ni katika gereza hili la wanaume, Industrial Area Maximum and Allocation Prison. Hadi wakati mwingine, haya ni makala ya True Story ukiwa nami Melody Sinzore.
True Story ndani ya Jambo Kenya.